Katika mji mkuu wa Ghana, Accra, kutoka sehemu moja au nyingine huweza kuwa changamoto kubwa. Maeneo yako mbalimbali na viwango vya joto pia ni juu. Isitoshe, lipo pia tatizo la msongamano wa magari. Wakati kuna uhitaji mkubwa wa usafiri, nauli hupanda hata mara tatu. Kutokana na hayo, Waghana wengi wanageukia baiskeli. Lawrence Agyei amekuwa akitengeneza baiskeli zake aina ya elektroniki kwa miaka mingi.
What is special about my bike is I use the laptop battery.
Upekee wa baiskeli yangu ni moja, ninatumia betri kuukuu za vipakatalishi na pia ninanunua vipuri maalum ambavyo ni thabiti kuliko zitokazo China.
The second, I buy like quality part for it. They're very strong. Like the frame is very strong, like compared to these Chinese ones. I started working when I was I was like 11 years old.
Nilianza kutengeneza nilipokuwa mdogo kama miaka 11 nilipowaona watu wakiendesha skuta kwenye video, nikataka kujitengenezea.
Then I saw people riding these scooters in music video. So I wanted to do it for myself.
Kuanzia hapo nikaanza kuitengeneza baiskeli hii.
And from then I was like progressing to make this e-bike.
Umri wake ni miaka 26 na yeye hufuatilia mafunzo ya ufundi wa baiskeli za elektroniki kwenye YouTube. Pia huagiza vipande vingine vya baiskeli kupitia intaneti. Kwingineko, mfanyabiashara Russell Menza huuza baiskeli za elektroniki kutoka China, lakini hazifanyi kazi vizuri.
The battery that came with it initially weren't that durable.
Betri zinazokuja nazo hazidumu, kwa hivyo tulipata malalamiko mengi kutoka kwa wateja wetu muda mfupi tu baada ya wao kuzinunua.
So when it came in the shortest possible time, we had a whole lot of complaints from customers.
Russell anaamini Waghana wameanza kuvutiwa na baiskeli za elektroniki. Kila mwezi anauza takriban baiskeli 8, lakini bei ni ghali. Moja huuzwa kati ya euro 300 na 1100.
There is a huge demand for the e-bike
Kuna uhitaji mkubwa wa baiskeli za elektroniki nchini Ghana. Waghana wanazipenda. Miaka 10 iliyopita hakuna aliyezijua. Niseme zilianza kuwa maarufu kama miaka 3-4 nyuma.
4 years ago.
Kwa Lawrence, swala si kupenda kuendesha baiskeli tu, bali pia usafiri nafuu na wa haraka, hasa wakati huu ambapo bei ya mafuta imepanda. Ikiwa na chaji ya kutosha, baiskeli yake huenda hadi kilomita 130.
I bought it because the distance
Nilinunua kwa sababu nasafiri mbali kila siku kwenda kazini. Niliwaza ninunue gari, lakini nilipomwambia akaniambia anaweza kutatua shida hiyo.
situation, and then he said, oh, he can do something about it.
Kwa kutegemea nguvu ya betri, baiskeli ya elektroniki ambayo Lawrence ameifanyia maboresho hugharimu kati ya euro 600 hadi 800. Hadi sasa Lawrence ameuza baiskeli 7 huku akitumai kuimarisha ndoto yake zaidi.